Chapter 9 verse 20. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 20. Tunataka tuone adui wa mafanikio. Unaweza kuandika somo, adui wa mafanikio yako ni viungo vyako. Adui wa mafanikio yako ni viungo vyako, viungo vyako. Wale mnao nitazama kwa YouTube katika channel yetu ya Triple Fire TV, ninakuletea somo linasema adui wa mafanikio yako ni viungo vyako. Nisomee kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 20, inasemaje?
Mstari
Mstari wa 20 peke yake
unasema, lakini lisikieni neno la Bwana,
inasemaje? Biblia inasema, lakini lisikieni neno la Bwana
enyi wanawake,
enyi wanawake. Tuliza mtoto.
na masikio yenu yapokee neno
Biblia inasema na masikio yenu yapokee neno
la kinywa chake.
la kinywa chake. Rudia tena.
Lakini lisikieni neno la Bwana,
Biblia inasema lakini lisikieni neno la Bwana
enyi wanawake,
enyi wamama wanawake,
na masikio yenu yapokee neno
na hayo masikio yenu yalipokee neno la Mungu la kinywa.
la kinywa chake.
Hilo neno linatoka kinywani mwa Mungu,
Mkafundishe binti zenu
na hilo neno mtakapolipokea na kulisikia, muende mkawafunze mabinti zenu namna ya kuomboleza,
kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia.
na kila mmoja katikati yenu mtakaokuwa mmekusanyikana na kuwapa hizo habari, kila mmoja aomboleze na kulia mbele za Mungu. Rudia tena.
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia.
Haleluya.
Amen.
Nimetangulia kusema adui wa mafanikio yako au adui wa maisha yako ni viungo vyako mwenyewe. Viungo vyako. Sikia, mtu ana kiungo? Ha? Si una mkono, una macho, una mdomo, si ndio? Una ngozi. Sasa leo tunaenda kuangalia baadhi ya viungo na tutaviona viungo vyote siku zinavyoendelea kuweko. Adui wa mafanikio yako ni viungo vyako. Kiungo cha kwanza ambacho kinaweza kikawa adui mkubwa kikasababisha usiweze kupiga hatua ni sikio. Andika sikio. Unasikia nini kwenye maisha yako? Adui wa kwanza anayeweza kusababisha usipige hatua, usizione baraka zako ni sikio. Kwamba ila sikio lako linasikia nini? Neno la Mungu linasema walakini lisikieni neno, sikieni neno. Na anasema na masikio yenu yafanyeje? Wapo wasomaji wa Biblia.
Masikio yenu yasikie neno la Bwana la kinywa chake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapewa neno juu ya maisha yako, lakini kama hutosikia sawasawa lile neno ambalo limetoka kinywani mwa kuhani au kinywani mwa Mungu, kufanikiwa inakuwa changamoto. Maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Amen.
Kutokusikia. Huduma ziwezi kusonga mbele kwa sababu kuhani yamkini asikii sawasawa maagizo ya Mungu. Biblia imesema kwamba masikio yetu Yalisikie neno linalotoka kinywani mwa kuhani, kinywani mwa Mungu. Masikio. Je, sikio lako linasikia nini? Wengi tunashindwa kusikia sauti ya Mungu ni kwa sababu masikio yetu tumeyafungulia yasikie sauti za mbwa mwitu. Ndio maana sauti ya Mungu inapogonga kwenye masikio yetu tunashinda kuelewa nini Mungu anataka tufanye. Nini Mungu anataka tufanye. Ndio maana ukiangalia ni Mkristo ameokoka, lakini kupiga hatua ni changamoto. Na unapotoka kwenye nyumba za ibada unakuwa na vikao mbalimbali, lakini mambo ya Mungu, ya muhusu ya Mungu, hata ukiulizwa leo umesoma kitabu gani, umesahau nini? Sikio lako halijasikia sawa sawa. Hata ukitoka hapo mume wako akikuuliza hivi tulijifunza nini? Nimesahau, hivi nikumbushe nini? Tatizo sio wewe, tatizo adui wa ndani yako ambaye ni sikio limeshindwa kusikiliza sawa sawa lile neno la Mungu lililogonga kwenye masikio, lilishindwa kusikia sawa sawa. Watu wengi hawafanikiwi kwenye nyumba za ibada. Unakuja kwenye nyumba ya ibada kumwabudu Mungu, unashindwa kupokea kwa sababu sikio lako aliko attention na Mungu. Aliko attention. Nani anaweza kanisaidia Kiswahili fasaha? Attention. Ha?
Makini.
Yes, aliko makini. Ndio maana unashindwa kupokea kile ambacho Mungu amepanga ukipokea. Hata kwenye maisha ya nje tofauti na ya Mungu, maisha ya nje katika utafutaji, namna unavyosikia ndivyo namna unavyopiga hatua kwenye maisha, namna unavyosikia. Unajua tunaongozwa kwenye mafanikio na sikio linasikia nini. Walakini unasikia sauti inakwambia ukifanya hivi utapokea hivi, lakini inavyopiga ile sauti ndani ya masikio unaipuuzia ile sauti, manake umeshindwa kuisikiliza ile sauti.